Mimi naitwa Consolata, ni mwanasheria, nafanya kazi kituo cha msaada wa sheria kwa wanawake na watoto. Karibuni sana kwenye banda letu. Katika maadhimisho ya hii wiki ya msaada wa sheria. Sisi tumekuja hapa, tunaungana na wenzetu katika kuhakikisha kwamba tunakuwepo kwa ajili ya wananchi, hususan wanawake ambao ni watu ambao sisi kwa kiasi kikubwa tuko kwa ajili yao, tunawasaidia katika kuelimisha, lakini katika kuwapa msaada wa kisheria katika masuala mbalimbali yanayohusu familia, ndoa, talaka, mirathi na masuala mengine kama hayo, hususani yanayowagusa wanawake na watoto. Watoto kama watoto, na kama nilivyosema awali, sisi tunafanya kazi katika kuhakikisha kwamba tunalinda haki za wanawake na watoto. Na kama ulivyosema ni kweli watoto hawana watu wa kuwasemea, lakini watoto wana wazazi na wana walezi. Kwa mfano, katika masuala ya watoto, kesi nyingi tunazopokea hususan zile zinazohusiana na masuala kwa mfano ya matunzo ya watoto, wanaokuja kuleta kesi hizo ni wazazi, sana sana wakina mama, na wao wanakuja kuleta mashauri hayo kwa niaba ya nini? Ya watoto wao. Kwa hiyo unapomsaidia mwanamke moja kwa moja unamsaidia na nani? Na mtoto wake. Kwa hiyo nikisema tu kwa mfano ni shirika ambalo linawasaidia wanawake, basi mwanamke anamuinclude na mtoto nyuma yake, kwa sababu mwanamke ni mama, mwanamke ni mzazi, mwanamke ni mlezi kwa ngazi ya familia, lakini katika ngazi ya ndoa. Kwa hiyo ndo yani kwa ufupi labda ni kueleweshe hivyo. Watoto wanasaidiwa kwa kuwakilishwa, lakini pia sisi tunafanya kazi na watoto wanaokinzana na sheria. Kama unavyojua kuna watoto ambao wanafanya makosa ya jinai na wanashtakiwa, lakini utaratibu wao kushtakiwa na kusimamiwa yale mashauri yao yanahitaji uangalizi ambao ni tofauti na kama wanavyochukuliwa watu wazima. Kwa hiyo sisi tunatoa pia msaada wa sheria kwa wale watoto ambao wanakinzana na sheria na wamekutwa na makosa mbalimbali ya jinai, kwa kuhakikisha kwamba haki inatendeka na kesi zao wanavyokuwa handled na wanavyosimamiwa ni tofauti na wanavyokuwa wanasimamiwa watu wazima. Kama nilivyokuambia kwamba sisi tunawasaidia watoto kupitia wazazi wao, na tunawasaidia kwa mfano kama mtoto hajatupwa, yule mtoto anatakiwa atunzwe. Ukiona mpaka mtoto ameenda kutupwa, that means kwamba kuna mtu katika wale wazazi wawili, aidha baba au mama, hajatimiza wajibu wake vizuri. Kwa hiyo sisi tunachosaidia ni kwamba wanawake ambao wanakumbana na changamoto ambazo wanajikuta katika hali ambayo wanakuwa na mtoto, labda mzazi wa upande wa pili ambaye ni mzazi wa kiume hatunzi na yeye hana uwezo, tunawaruhusu waje ofisini kwetu, na tumekuwa tukipokea hayo mashauri mengi sana kwa mwaka, anaweza akazidi 100, kuhakikisha kwamba tunawasaidia wale wanawake nao kuwapa msaada wa kisheria, kufungua mashauri ya matunzo ya watoto katika mahakama, na mahakama ni mahakama ya watoto Kisutu, na hii mahakama ipo katika kila mkoa. Kwa hiyo sisi tunachosaidia ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia yule mwanamke apate haki yake, lakini ile haki ambayo inaenda kumsaidia nani? Mtoto wake. Yaani mwanamke anakuja kama mjumbe kwa ajili ya nani? Ya mtoto wake. Na hizo kesi zimekuwa nyingi sana, tumekuwa tukizipokea na tumekuwa tukiwasaidia wakina mama kupata matunzo ya watoto, kwa sababu wanaelemewa sana kimajukumu katika kuwatunza watoto. Asilimia kubwa sana wazazi wa kiume siku hizi wanakimbia majukumu. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu, lakini tunasaidia kwa kuwapa msaada moja kwa moja wa kisheria. Kwa hiyo mama tunawaambia yani kwamba wakikumbana na matatizo kama hayo wasitupe watoto. Kuna namna ya kuweza kufanya nini? Kusaidiwa. Kutupa mtoto sio solution. Kwa hiyo wasitupe watoto, msaada wa kisheria upo na wanaweza wakasaidiwa. Tumefanya kazi kwa takriban miaka 30 na katika kipindi chote hicho tumekuwa hatuwachaji watu pesa yoyote katika kuwasaidia. Kwa waje, msaada ni bure, haulipi hata shilingi moja. Kwa msaada ni bure na unasaidiwa kuanzia mwanzo wa kesi yako mpaka mwisho. Kwa hiyo wasiogope kama kuna gharama, waje, tunawakaribisha sana.